Karibu Tuzo Online.
Finali. Hiyo ndo target yetu kubwa sana sisi wana Simba wote, hilo halina mjadala wala ubishi, ndo target yetu kubwa sana. Na kweli dalili za mvua mawingu, timu inaonyesha jinsi lengo letu tunalohitaji sisi ndio ile tunaloliona. Timu leo imecheza vizuri mno. Yaani ile Simba yetu tunaijua sisi ndio hii hapa imerudi upya kakaangu.
Nasikia kelele huko.
Ndio maana yake, ndio maana yake. Si unaona sisi tunakula burudani, hatuna pressure na yote kakaangu. Tuna enjoy, tuna fly kama hivi unavyotuona.
Bwana sana.
Yote kwa yote, ukitaka kujua umuhimu wa makalio, kalia kichwa tu kakangu ndio utajua.
Basi mambo vipi bwana?
Safi safi.
Fresh.
Niko poa.
Bwana, nasikia huko watu wanakiendelea kukipiga Kigoma.
Kama kawaida, kama kawaida tuna enjoy, tuna fly. Target yetu kwenye mashindano makubwa kama haya, mwana Simba wote tunataka finali, za nusu finali. Kwa hiyo ndio tunakwenda mdogo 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 mdogo, hatua moja baada nyingine, ndio kama unavyotuona kaka. Kwa hatari tangu ameingia hajawahi kupata hata sare, yeye anapata matokeo tu kaka, ndio kama unavyoona hapa.
Guardiola mnene anaendelea kunawili.
Tuna fly wana Simba, tuna pressure na yote kaka. Tumeenjoy, tumefly mno. Wana Simba leo Jumapili ya leo nzuri kwetu sisi. Ya mpira mkubwa sana mwana Simba. Leo tumefly sana. Leo hakuna, leo hata ukilala leo hakuna ndoto ndoto za ajabu ajabu leo.
Kwani jana watu wameota ndoto za ajabu?
Hakuna ndoto ndoto za ajabu sana sana, utakuwa unaota magoli yale ya fili tu. Leo mambo mukide, mambo moto, mambo fire kaka.
Performance ya kikosi sasa unaizungumzia kipi? Na dakika 10 za Dejan pia unazizungumziaje?
Dejan ni mchezaji mzuri na ndio maana nilisema hata aliyomleta Dejan dhambi zake zote nitabeba mimi, watu walikuwa wanachukulia poa, lakini ndio kama hivi mlivyoona kwamba Dejan ni bonge moja la mchezaji mzuri sana, pasi zake safi, yani tunakokwenda kwenda yeye anafuatisha njia zile za mpira. Unajua mpira una njia zake, mpira una njia zake. Kwa hiyo sina shaka hapa, sina shaka yote Dejan atatusaidia sana mbele ya safari. Mimi na uhakika na ndio atakuwa mfungaji bora katika ligi yetu hapa. Kwa hiyo sina wasiwasi na yote kaka.
Sawa, baada ya mchezo huu sasa mnasubiri mshindi kati ya Red Lions na Ignore. Kwa maana jana umeona watani. Watani bana wameshinda goli 9 na wanatamba kweli kweli. Unasemaje? Maana kuna watu wanasema oh, wamepata mtu wa Monchwali, watu wamepata kibonde na nyewe hivyo hivyo wanasema oh, wamekutana na watu hamna kitu. Sasa tuamini nani? Je, tusubiri tuone nani atafika makundi, nani atafika robo finali?
Mimi nawapongeza watani kwa kweli, nawapongeza sana, wamepata bahati sana. Wamecheza na timu ambayo kwanza haina uwanja, haina makazi ya kuishi na matokeo yake ndo kama haya. Lakini timu kama yetu tungekuwepo sisi tungepiga goli nyingi sana kuliko hao ambazo walizofunga. Tungepiga hata goli 30 mpaka 40 kakaangu. Kwa ndio hivyo, sina wasiwasi na wote. Sina wasiwasi na wote kaka, tuko vizuri.
Je, ni wakati sasa hivi Juma Mgunda apewe timu moja kwa moja, tuachane na masuala ya ukaimu?
Haitategemea wenyewe viongozi wakiamua pewe timu sawa, sisi wengine ni watu wa kusupport timu yetu, ndo kama ulivyoona juzi tulikuwa tuna support ile Kinondoni, jana tuko Mbagala. Kwa hiyo wakiamua viongozi wetu sawa. Lolote atakalosema sisi sawa, mradi liwe na maendeleo au na afya katika timu yetu ya Simba Sports tu kaka.
Hat-trick mbili za Mayele kwenye mechi mbili unazizungumziaje?
Au unaangalia amecheza na nani yeye, unaangalia amecheza na nani. Wewe timu inatoka huko pakulala hawana, timu pakulala hawana, chakula kwao kwa tabu. Wewe unafikiri kama ile pale Moses Phiri kwa mechi moja angekuwa anafunga hata goli 12 peke yake. Huyo Moses Phiri angekuwa anapiga goli 12 peke yake. Wewe timu kama ile wale waliotoka na mpira jamaa yao. Afili mbona angekuwa anapiga goli 12 15, vitu vya kawaida kwa Fili.
Kwa hiyo unaizungumziaje sasa?
Hamna timu, hamna timu. Kwanza hawana hata uwanja, usema hawana timu.
Mabingwa wale.
Wale wamekuja na bungo.
Mabingwa wale.
Mabingwa wapi?
Mabingwa wa Sudani.
Bingwa una uwanja mpira? Bingwa uwanja hawana. Bingwa uwanja hawana, ubingwa wapi bwana?
Na umesikia jana wakati wanatoka kanasema tunamtaka Simba.
Nani sasa?
Yanga wanasema tunataka Simba, wanaongea ongea sana.
Mashindano gani sasa? Kwa mashindano gani?
Popote pale.
Tukutane mashindano ya kimataifa, tutakutana mbele ya safari. Kwani kurupu kurupu mara tumepangwa kundi moja ndio watakapotia adabu kwamba ndio watamjua Simba nani kuhusu mashindano ya kimataifa. Hatuna masiala hata kidogo sisi kwenye mashindano ya kimataifa. Tunajielewa, tunajitambua. Simba wote wanajielewa kabisa kwamba sisi tunataka nini. Wala watusumbue kwenye mashindano ya kimataifa. Subutu.
Alafu na Guardiola sasa hivi.
Hawatuwezi. Kwanza Guardiola wenyewe wanamuogopa. Wenyewe sio wanasema hana vyeti, eti ana vyeti. Wakati anafunga ndio alikuwa na vyeti.
Oh yo.
Sasa hivi ndio hana vyeti.